Tuzi ko twokwisanga hano
Hatukuwa tunajua ya kwamba tutajipata hapa kwa tarehe kama hii,
kuri iyi tariki, ariko kubera ko Imana ari umugenga w'ibihe,
lakini kwa sababu Mungu ndiye anajua majira na nyakati, apewe sifa kwa sababu ndiye ameandaa karamu hii.
ishimwe ko ariyo yakoze kino kintu. Kandi mu Mana,
Na katika uungu Mungu hakuna jambo linakuja ghafla kwake.
Imana ntizihubuka, buri gihe Imana izikora neza.
Mungu anatenda vyema.
Rero ko Imana yarakoze kino kintu,
Kwa sababu Mungu ametenda jambo hili, apewe sifa.
ihabwa icubahiro. Ico ndakirangije.
Jambo hilo namaliza.
Icya kabiri, ngiye kuvuga imirimo ya Nyamunini.
Neno la pili, acha nitaje kazi za Nyamunini.
Nyamunini twamenyanye nawe 2013,
Marehemu tumejuana na yeye kwa mwaka 2013.
sinari muzi,
Mimi sikuwa namjua.
nari ndaye Uvira.
Mimi nilikuwa nimelala Uvira.
Ku cyumweru nageze Uvira ari kuwa gatandatu.
Nimefika Uvira Jumamosi, hapo Jumapili.
Ku cyumweru nja gutarama mu gitaramo mu rusengero rwa Methodiste Uvira.
Jumapili nikaenda katika ibada katika kanisa la Methodist.
Nabwo bwa mbere nari ngeze muri iryo torero ko nari mvuye mu Rwanda.
Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika kanisa hilo.
Nicaye,
Nilipokuwa nimeketi,
babaheza indirimbo abaririmbyi bo muri iryo torero.
wakawapea waimbaji wimbo ili waweze kuimba.
Yari ku ntebe y'imbere,
Yeye alikuwa amesimama kwa laini ya kwanza.
yari yambaye ishati y'umweru
Alikuwa amevaa shati ambayo ni nyeupe na skati yake ambayo ni nyeusi.
n'ijipo ry'umukara. Umuntu arambwira, ntabwo ari umuntu ugaragara,
Mtu akanieleza, si mtu ambaye angeonekana na macho haya ya kimwili.
arambwira ngo uriya ni umugore wawe.
Nikasikia sauti inaniambia, huyu ndiye mke wako.
Ni ukuvuga ngo yari ahagaze ku mwanya wa gatatu.
Yeye alikuwa amesimama akiwa ni watatu kwa laini ya kwanza.
Ndabyumva,
Mimi nikasikia sauti hiyo na tukatoka nje kwa ibada.
turasohoka, amateraniro arangiye.
Baada ibada ilipokamilika tukatoka nje.
Nahamagaye umuhungu w'abanyabyinshi muri Mporana, umuhungu wa Muzehe Zaburoni, turanasengana muri Australia,
Nikaita kijana mwingine anaitwa Mporana.
yari Uvira aho.
Yeye pia alikuwa hapo Uvira.
Ndamubwira ngo mpeza nimero z'uriya mukobwa,
Nikamwambia tafadhali nipe nambari ya msichana huu.
arazimpeza.
Akanikabidhi nambari yake.
Ndataha kwa Colonel Mitabu, ni mukuru wanje.
Nikaenda kwa mkubwa yangu yule Kano ambaye ni Mitabu.
Mitabu yaririwe mu kazi,
Yeye alikuwa ameshinda kazini.
ngo atahe ataranandamutsa,
Aliporudi kutoka kazi before aniweze kunisalamia, akaniambia, ndugu yangu mdogo,
arambwira ngo petit frere, nkeneye kurangira umugeni hano muri Uvira.
nahitaji kukuonyesha msichana ambao unastahili kuoa.
Ndaceceka kuko nari ntaramubwira amakuru.
Na nikanyamaza kwa sababu nilikuwa bado sijampasha habari.
Aranga wa mukobwa nabonye,
Yeye pia ndugu yangu akanionyesha huyu msichana ambao pia nimeona kwa kanisa.
ndamubwira ngo uwo mukobwa yanageze mu rusengero,
So na mimi nikamwambia nilipokuwa katika kanisa, huyo msichana, sauti kaniambia huyo msichana ndiye atakuwa bibi yako.
umuntu aramumbwira. Rero kino kintu kivuye ku Mana.
Na kitu hiki, jambo hili imetoka kwa Mungu.
Ndamubwira ngo ikivi bimeze gutyo,
Nikamwambia kwa sababu ni hivyo, na mimi ratiba zangu na harakisha, nahitaji kuonana na huyu msichana hapo Jumatatu.
kandi mfite gahunda zihuta, nkeneye kuzamubona ejo ku wa mbere. Naramuhamagaye kuri telefone, turavugana, ndamubwira ngo ejo uzaze tubonane ahantu, turibwirana bisanzwe kwa kundi tuba tubikora.
Jumatatu nikampigia simu, tukaongea na yeye. Nikamwambia kesho kuja tukutane pale. Tukaanza kujiintroduce sisi wenyewe.
Ndamubwira ngo nagukunze, umutima wanemeje ko ugomba kuba umugore wanje.
Nikamwambia mimi nimekupenda, moyo wangu umenieleza kwamba unastahili kuwa bibi yangu.
Rero sandi sinza nca ku ruhande.
Sasa na nikamwambia mimi si mtu wa kupitia kando.
Ndamubaza hari undi muhungu mukundanye?
Na nikamuuliza kuna kijana mwingine ambaye amekuchumbia?
Arambwira ngo ntawe.
Akaniambia hakuna mchumba mwingine naye.
Ndamubwira ngo nemerere nzakubera umugabo, uzambera umugore.
Nikamuomba tafadhali niruhusu niwe mume wako, niwe mume wako.
Arambwira ngo nzogusubiza ejo.
Akaniambia acha tafadhali nikupe majibu kesho.
Hari kuwa mbere, buce kuwa kabiri aransubiza,
Ilikuwa ni Jumatatu, Jumanne akajibu.
ntiyangoye, aranemerera,
Hakunisumbua. Akasema yes, nimekubali.
ariko ampeza kondisiyo ikomeye.
Lakini akanipea masharti.
Arambwira ngo ndi kumwe na papa mu rugo
Akaniambia mimi kwetu kwa nyumba tunaishi na baba yangu na ndugu yangu na sister yangu mdogo.
na mukuru wanje na murumuna wanje, uze ugere mu rugo uvuge ico kintu,
Njooni kwa nyumba na waeleze mambo hayo ambayo unaniambia.
kandi ukivuge papa ahari.
Na utueleze mambo hayo baba yangu akiwepo.
Ndamubwira ngo ndagikora.
Nikamwambia nitafanya hivyo.
Najanye na Colonel Mitabu,
Nikaenda na huyo ndugu yangu mkubwa.
duhamagara data bukwe,
Tukamuita baba mkwe.
ni mu bantu ba mbere bagiye kwisabira umugeni kwa sebukwe.
Imagine mimi ndiye wa kwanza nimeomba msichana kwa baba yake.
Data bukwe araza turicarana amaso ku maso,
Baba mkwe tukaketi naye ana kwa ana.
ko ndabivuga aracyahari ari mu Minembwe.
Bado yeye yupo anasikia mambo haya.
Colonel Mitabu afata ijambo,
Ndugu yangu akachukua neno.
warangiza naje ndarifata.
Akamwambia, na mimi baadaye nikachukua neno.
Saba data wo kumugeni mubwira ko nakunze umwana we.
Nikaomba baba mkwe msichana wake ili niweze kumuoa.
Data we karambwira ngo kuva yabaho
Baba mkwe akaniambia tangu azaliwe
ni we muntu wa mbere mbonye uza kwisabira umugeni kwa sobukwe,
wewe ndio umekuwa wa kwanza kuomba msichana kwa baba mkwe.
kandi ndi umukristo.
Na mimi nikiwa Mkristo.
Birakunda.
Na wakakubali.
Mbwira data bukwe ngo kubu mpaye umugeni,
Nikaambia baba mkwe, kwa sababu mmenikabidhi msichana huu,
ndahamagara iwacu Minembwe kuwa gatatu bazaje gufata irembo, bazaje kubaza.
na mimi hapo Jumatano nitapiga simu nyumbani wapeleke mahari kwenu.
Niko byagenze.
Ikawa hivyo.
Nyamunini dukorana fiançailles y'imyaka ibiri,
Tukafanya uchumba wetu kwa miaka miwili.
2015
Mwaka wa 2015 tarehe 3 mwezi wa 10
ku itariki 3 mu kwezi kw'icumi dusezerana imbere y'Imana. Twasezeranye kuwa kane imbere y'amategeko,
tukafanya hapo Alhamisi, tukaenda mbele ya sheria.
habe kuwa gatanu dusezerana imbere y'Imana,
Then Jumamosi tukaunda ndoa mbele ya kanisa.
tuba umugore n'umugabo,
Tukaoana kama bibi na bwana.
turabana.
Tukaishi pamoja naye.
Imana itugirira neza, iduheza imfura yacu umuhungu Manzi,
Mungu akatubariki, akatupea mzaliwa wa kwanza Manzi, kijana mvulana.
turimuka
Tukaweza kuhama tukakuja Kenya.
tuza hano. Imana isodeza abandi bana batatu,
Mungu akatuongezea watoto wengine 3,
undi muhungu wa kabiri
mvulana wa pili na wasichana dada zake wengine wawili.
n'abakobwa babiri. Umuhungu wanje w'imfura ni uyu,
My first born ni huyu,
wa kabiri ni uyu ni Dani,
second born ni yule, the third born Melissa, the fourth one Pamela.
wa gatatu ni Melissa, wa kane ni Pamela. Tubana neza na Nyamunini,
Tukaishi vyema na Nyamunini yangu, tukaishi kwa amani.
tubana mu mahoro na Nyamunini. Nyamunini yari umukristo,
Mke wangu alikuwa ni Mkristo,
yari umugore ugira indangagaciro zirenze kwemera,
alikuwa ni mke wa maadili ambayo ni ya hali ya juu, alikuwa ni mke mtiifu, alikuwa ni mke wa upendo, alikuwa ni mke ambaye anamcha Mungu, alikuwa ni mke wa ukweli, alikuwa ni mke ambaye anatembea kwa wakati.
yari umudamu wubaha, yari umudamu w'urukundo, yari umudamu wubaha Imana, yari umudamu w'umunyakuri, yari umudamu ugendera ku gihe. Amen.
Amen.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyamunini tubana muri ubwo buzima.
Mke wangu tukaishi naye katika maisha hayo.
Ariko icyatumye nkunda uno mukobwa, mwumva ikintu gikomeye.
Imagine sababu ambayo imenifanya nimpende huyu msichana.
Umunsi wa mbere duhura,
Siku ya kwanza tulipoonana na yeye,
naramubwiye ngo mfite abana nzorera b'imfubyi,
nikamwambia ya kwamba kuna watoto mayatima ambao nitawalea.
unemerere uzamfashe
Tafadhali unikubalie na uniruhusu uambatane na mimi kuwalea ili tuweze kulea mayatima hayo.
tuzarera abo bana, kandi Imana izadukorera ibintu bikomeye jewe nawe.
Na nikamwambia Mungu atatutendea maajabu na miujiza.
Tuzarera abana b'iwacu,
Tutaweza kulea mayatima wa kwetu, tutalea pia watoto wa kwenu, na Mungu atatuwezesha.
tuzarera abana b'iwanyu, kandi Imana izabidushoboza. Ndashima Imana ko twabikoze.
Nashukuru Mungu kwa kuwa tumetenda jambo hilo.
Dukora ubukwe nawe,
Tulipofanya harusi na yeye, tumeweza kukaa katika nyumba yetu pamoja na watu wengine watatu.
twatekanye n'abantu batatu. Umunsi wa mbere, reka baze hano,
Acha nao pia wakuja hapa.
nibaze hano mbereke.
Acha wapita hapa, wapita hapa.
Umuntu wa mbere ni uyu twatekanye mushiki wanje,
Wa kwanza ni huyu ambaye ni dada yangu.
uwa kabiri ni uyu murumuna wanje.
Wa pili ni huyu pia ndugu yangu mdogo Modeste.
Modeste ari hehe?
Kuja baba.
Modeste, okay, Modeste naze hano.
Acha Modeste na akuje.
Munihanganire ndabibasaba abavandimwe.
Tafadhali mtaniwia radhi.
Uwa gatatu ni umudamu w'uyu mugabo ari we murumuna wa Nyamunini bakurikirana.
Watatu, I mean, ni mke wake ambaye ni sister yake na marehemu wanafuatana.
Abo bantu nibo twatangizanye ubuzima umunsi wa mbere dushinga urugo,
Hao watu watatu ndio tumeanza na wao kujenga boma tukiwalea.
dutangira kurera bano bantu nkari batatu
Tukaanza kulea hawa vijana watatu.
ngo buce.
Ilipofika siku nyingine
Ndamubwira ngo dukeneye kurera undi mwana,
nikamwambia tunahitaji kulea mtoto mwingine.
nawe naza hano ari nashukuru ari hehe?
Acha nashukuru naye aweze kupita hapa mbele.
Naza
Acha naye apite hapa.
uyu aza ari uwa kane,
Huyu akakuja akiwa ni mtoto wa nne ambao tunamlea.
abaye umwana wa kane.
Akawa ni mtoto wa nne.
Haza undi wa gatanu, Sandrine ari hehe?
Kukakuja mwingine wa tano, Sandra.
Naza hano.
Sandra naye apita hapa mbele.
Mwumve ibikorwa umudamu yakoze.
Msikize kazi za ajabu ambayo msichana huyu amefanya.
Uyu ni mushiki wanje,
Huyu pia ni dada yangu, na yeye hivyo hivyo tukamleta.
nawe turamufata ngo buce
Ilipofika siku nyingine tukasema acha tuongeze mwingine.
turavuga ngo tuzane undi, haje murumuna wanje.
Kijana huyu na yeye akakuja, ndugu yangu mdogo.
Ngo ndangize mbwira umudamu wanje, ndamubwira ngo uzaganduke,
Ndiposa baadaye nikaambia mke wangu, nikamwambia tafadhali uweze kutii, uweze kuwa huru.
uzabohoke, uri kumwe n'abana b'abakobwa mu nzu batatu.
Wewe unaishi na wasichana wengine tatu.
Abakobwa baba bakeneye ibintu byinshi.
Wasichana wanahitaji mambo mengi.
Ntukagire amalalamiko ngo imyenda yawe ngo wambaye umwenda wawe,
Nikamwambia tafadhali tuweze kulalamika kwamba hao wasichana wamevaa mavazi yako.
uzabitange n'umutima w'urukundo.
Uweze kuwakabidhi mavazi yako katika upendo.
Kandi umugisha w'abo bana b'abakobwa
Na tena baraka kutoka kwa wasichana hawa,
uzaca muri ino nzu, bazakorera ubukwe bavuye muno mu wanje.
wataweza kujenga nyumba zao kutoka katika nyumba yetu.
Umuntu wakoze ubukwe wa mbere nuriya
Yule ambaye amefanya harusi wa kwanza ni yule dada yangu mdogo.
uriya mushiki wanje, uwa kabiri n'uyu nashukuru.
Wa pili ni huyu ambaye ni shemegi yangu.
Turabashingira,
Tukaweza kuwajengea nyumba wakaolewa.
ubu ni abadamu
Wao ni wake, wameolewa, wako vyema.
bameze neza. Ndashimira umudamu wanje
Nashukuru mke wangu ambaye hakunisumbua kwa jambo hilo,
utarangoye muri ico kintu, kubasha kurera bano bantu
kuweza kuwalea watu kama hawa ambao walikuwa bado wadogo, na wao wamekuwa vijana na wamekuwa wanaume pia wanatulea.
bakiri batoya, n'ubu nyine ni abagabo nabo ko baraturera. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ico kintu twikubitira Imana amashi.
Tumpige Mungu makofi kwa jambo hilo.
Icya kabiri,
Jambo la pili,
nari mvuze ngo icya kabiri,
nimesema neno la pili,
imyaka 10 twatumaranye n'umudamu,
miaka 10 ambayo tumekaa na yeye katika ndoa.
ndashima Imana kuko nta hantu na hamwe nigeze mubangamira,
Nashukuru Mungu kwa kuwa sijamtatiza kwa jambo lolote, na yeye hajanitatiza kwa jambo lolote.
nawe nta hantu yigeze ambangamira. Nta munsi yakiriye raporo yanje mbi,
Hakuna siku hata moja amepata malalamiko kutoka kwangu, na mimi sijapata malalamishi kutoka kwake.
nta n'umunsi naje nakiriye raporo yiwe mbi. Twabanaga nk'abantu babaja mu ijuru.
Tulikuwa tukiishi kama watu ambao wanaenda mbinguni.
Ni Imana izi ikora ibyo bintu yonyine gusa.
Mungu ndiye ambaye anatenda mambo hayo.
Kuba Imana yarakoze ibyo bintu,
Kwa kuwa Mungu ametenda mambo kama hayo, Bwana wetu apewe sifa.
Imana ishimwe. Ngiye gusoza imirimo y'umudamu,
Ninapokaribia kutamatisha kazi zake,
bamuhezaga inshingano mu itorero,
walipokuwa akipewa jukumu kwa kanisa, na alikuwa akiniomba akinieleza kama mume,
akaza akambwira nk'umugabo, kamubwira ngo umurimo w'Imana uragoye,
na nilikuwa nikimwambia kazi ya Mungu Yesu ni ngumu.
ntukaje mu kintu udafitiye umuhamagaro,
Nikamwambia usiingie katika kazi ambayo haujaitiwa, haujihisi kwamba una mwito.
aho kugira ngo uje mu kintu aho kwenda bagutoye cyangwa wenda ukundi kuntu
Nikamwambia badala ya kwenda katika kazi kwa sababu watu wamekuomba kufanya bila kujihisi mwito huo, wewe acheni kazi hiyo.
utaciyumvamo, uzokireke. Ariko niwumva ijwi
Lakini utakapojihisi sauti na mwito, sauti ambayo inakunongonezea, enda na ufanye huduma ama kazi hiyo.
rikongorera, uzakora ico kintu. Ndashima Imana ko yakoze ya mirimo yose mwumvishe bavuze,
Nashukuru Mungu kwa kuwa amefanya kazi hizo ambao amewaeleza, akafanya vizuri katika nafasi yake.
abikora neza mu mwanya wayo. Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngiye gusoza.
Nakaribia kutamatisha.
Ndashima Imana kuko nakomeye.
Nashukuru Mungu kwa sababu nimeweza kuimarika.
Nyamunini agiye kurangiza,
Mke wangu alipokaribia kuaga,
ariko ikintu Imana yaduhishe gikomeye.
kuna kitu ambacho Mungu ametuficha.
Imana iduhisha umunsi,
Mungu huwa anatuficha siku ya mwisho.
ariko byibuze hari nk'ibimenyetso bike
Angalau kuna ishara ambayo ameweza kutumia.
izikwereka ko ushobora kuba waje kugenda.
Mungu anakuonyesha ishara kidogo ya kwamba unakaribia kwenda.
Ku wa gatanu ushize, icyumweru gishize,
Ijumaa ambayo ni ya wiki ambayo imepita, akanipigia simu
yarampamagaye mu gitondo, arambwira ngo nuva mu kazi nimugoroba
akaniambia, utakapotoka kazini jioni unipigie simu tuweze kuwasiliana wewe tuongee.
ngo uje kumpamagara tuganire. Nyamuhamagara buri munsi kuko bisanzwe, umuntu wese azahamagara umudamu we.
Nilikuwa nikimpigia simu siku kwa siku.
Ndamuhamagara nijoro,
Nikampigia simu jioni hiyo,
arambwira ngo yumvishije umutima umubwira
akaniambia kwamba amejihisi moyoni ya kwamba anieleze ya kwamba anakaribia kwenda.
ko agiye kugenda. Ndabase ugiye kuja?
Nikamuuliza unaenda wapi?
Arambwira ngo agiye kuja mu ijuru,
Akaniambia mimi nakaribia kwenda mbinguni.
ngo uzorere abana neza,
Akaniambia tafadhali ule watoto vizuri, watoto wasijihisi kuwa mayatima.
abana ntibakabe imfubyi. Noneho nkomeza kumubwira ngo uwo ni umwuka wa Satani,
Mimi nikaendelea kumueleza kwamba hiyo ni roho ya shetani, acheni kupokea roho kama hiyo.
reka kwakira uwo mwuka muri wowe. Arambwira ngo nyamara uko mpa nkubwira niko kuri.
Akaniambia tafadhali sikiza vile ambavyo nakwambia.
Bagenzi banje bari bamaze gutekananirwa kurya,
Ndugu zangu walikuwa wamemaliza kupika chakula, nikashindwa kula.
Turangiza ico kiganiro.
Tukamaliza maongezi ambayo tulikuwa tukiongea naye.
Habaye kuwa mbere,
Ilipofika Jumatatu,
aca cumweru yarangijemo,
wiki ambayo ameaga,
arampamagara arambwira ngo nimuheze agahusha,
akanipigia simu akaniambia, tafadhali
ngo akeneye ngo kujana na mukuru we Nyazuba Igikomba,
uniruhusu niende na sister yangu hapo Kikomba, kuna vitu ambavyo tutaweza kununua huko.
ngo hari ibyo agiye kureba. Ndabona ni amahoro, mugende muhigwe muzomugiye.
Nikamwambia sawa, enendeni na muweze kufanikiwa.
Atashe nimugoroba arambwira ngo izo gahunda bazirangije,
Aliporudi jioni akaniambia tumemaliza kazi tulikuwa tunafanya,
ariko arambwira ngo kandi ngo hari ikindi kintu yatekereje,
lakini akaniambia pia nina jambo lingine la kukuambia.
kuko mfite umwana wa mukuru wanje ufite ubukwe muri uku kwezi
Nina mtoto wa ndugu yangu ambaye ana harusi
buzabera muri Kongo i Bukavu,
ambayo itafanyika nyumbani huko Bukavu.
kuko nijoro wari ufite kuja muri ubwo bukwe.
Mimi ndiye ambaye ningeenda katika harusi hiyo.
Arambwira ngo akeneye kuja muri ubwo bukwe.
Akaniambia yeye anahitaji kwenda katika harusi.
Ndamubwira ngo yewe uzoja mu bukwe nanje ngende, abana tubasigire nde?
Nikamwambia utaenda kwa harusi na mimi niende, watoto tutawaachia nani?
Ngo yaye, ngo arumva akeneye kumenya abana ba mukuru wanje.
Akaniambia la. Akaniambia tafadhali, najihisi kujua watoto wa ndugu yako.
Tukomeza kubiganiraho, ndabona tuzokomeza tubiganiraho nta kibazo.
Tukaendelea kuzungumza. Nikamwambia yes, tutaendelea kufanya maongezi.
Habaye kuwa kabiri,
Ilipofika Jumanne, napotamatisha
soza kino kintu, kuwa kabiri namuhamagaye saa 3 z'ijoro,
Jumanne nikampigia ikiwa saa 3 ya usiku.
ndabase mwaryamye?
Nikamuuliza, je, mumelala?
Arambwira nti bararyama,
Akaniambia bado hawajalala,
ngo baracicaye n'abana muri salo.
bado wameketi na watoto sitting room.
Abanje mpeza abana
Akapeana simu kwa watoto, nikawaongelesha.
turavugana, turangiza nawe turavugana umwanya munini,
Ndiposa baadaye na yeye tukazungumza naye kwa muda.
tugeza saa 5 z'ijoro tuba tuvugana
Tukafikisha saa 5 usiku tukiongea na yeye akiwa hai.
ari muzima. Ndamubwira ngo burije,
Nikamwambia naona usiku masaa yamesonga, acha tuweze kupumzika.
reka turuhutse imibiri turyame. Jewe ndaryama, ariko arambwira ngo ngacafite gutarama n'abana.
Nikalala. Akaniambia yeye bado anaendelea kukesha na watoto, wanaendelea kuketi.
Ndaryama bisanzwe,
Mimi nikalala kama kawaida,
telefone yanjye yari isa n'ishize n'umuriro.
na simu yangu ikawa imeishiwa na moto.
Mu gitondo nakije telefone n'akariro gake kari gasigayemo.
Nilipowakisha moto asubuhi,
Umuntu wa apel ya mbere nakiriye
simu ya kwanza ambayo nimepokea,
barambwiye ngo umudamu wawe yarangije.
wakanieleza kwamba mke wangu amekufa.
Nari kure, nari Migori,
Mimi nilikuwa mbali huko Migori County, ni mbali na hapa Nairobi.
ni ahantu kure na Nairobi, ahantu imodoka igenda amasaha 8.
Gari inatembea kwa masaa 8.
Nabaye nkikinya,
Mimi nikawa ganzi,
birantungura,
ikawa ni ghafla kwangu.
ariko ndavuga ngo ubu ni ubushake bw'Imana.
Lakini nikasema haya ni mapenzi ya Mungu.
Nakira ico kintu, nja kubabara cyane, dutega imodoka tuvuga ngo tuze dutahe.
Nikapokea jambo hilo, nikahuzunika sana. Tukapanda gari tukitoka Migori tukikuja.
Mwongere mu micamu ya Narok,
Nilipofika huko Narok,
umuntu aranongorera
na sauti ikaninongonezea.
arambwira ngo komera,
Sauti ikaniambia tafadhali imarika.
ngo abantu usanga iwawe
Watu ambao utawapata kwako, ambao wamekuja kukufariji,
baje kuguhumuriza, urasanga abagabo bameze nk'aba bapfushije abagore,
utapata wanaume ambao wamepatwa na misiba kama hii.
urasanga abagore bapfushije abagabo,
Utapata wanaume wamepoteza wake zao na watu ambao wamepoteza bwana zao.
urasanga abantu bapfushije abana bose,
Utapata watu ambao wamepoteza watoto,
urasanga n'abana bapfushije ababyeyi bose.
na utapata watoto wamepoteza wazazi wote.
Ico kintu rero ucakire kandi ukomere.
Jambo hilo uweze kupokea na ufarijike na uimarike.
Nico kintu cankomeje bavandimwe.
Nikaweza kuimarika kwa sababu ya sauti hii ambayo imenieleza.
Ndashima Imana ko nakomeye muri runo rugendo.
Nashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa imara na nimeweza kufarijika.
Ndashimira Abanyamurenge bose
Nashukuru taifa letu kwa jumla
babashije kwitanga,
ambayo mumeweza kuweza kuitika sana mkiwa wengi,
muhagarika imirimo yanyu ya buri munsi.
mkasimamisha kazi zenu za kila siku.
Hano muri Kenya ntibiba byoroshe guhagarika ubuzima,
Hapa Kenya ni vigumu kuacha kazi yako,
ariko muremera muritanga.
lakini mmejitolea,
Mwaje muri benshi mutabaye, muvuye mu turere dutandukanye dutuyemo,
mumekuja katika msiba mkiwa wengi kutoka eneo mbalimbali, mkaweza kufanya vyema.
mubikora neza. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha.
Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki.
Ndashimira Abanyakenya,
Nashukuru wenyeji wa nchi hii wa Kenya,
iki gihugu twasuhukiyemo
nchi hii ambapo sisi ni wageni, nyinyi ni watu wazuri, tumeishi na wao,
ni abantu beza, twabanye nabo, Twabaranye nabo,
Tumehuzunika pamoja nao katika maombolezo haya, na nyinyi hivyo hivyo tunawashukuru.
nabo turabashimiye. Imana ibaheze umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ndashimira umuryango mvukamo
Nashukuru jamii yangu ambayo ni ya Mwitira, ambapo wanaishi ulimwengu wote katika nchi tofauti.
wa Mwitira, aho batuye hose ku isi, mu bihugu bitandukanye, bakiriye inkuru imeze gutya.
Walipopata habari hizi za kutisha,
Hari abantu baraye ku majoro batararyama
kuna watu ambao wamekesha bila kulala.
kuzo mwakoze mu muryango wa Mwitira.
Kazi ambayo mmefanya jamii yetu, Mungu wa mbinguni awabariki.
Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Ndashimira umuryango wa ba databukwe ari bo Banyabyinshi.
Nashukuru jamii ambayo ni baba mke wangu Abanyabyinshi.
Aba ni ababyeyi badasanzwe.
Hawa ni wazazi wa ajabu.
Imana yari yacishije Nyamunini muri aba bantu.
Mungu amepitisha bibi yangu akazaliwa kwa jamii hiyo.
Turi abana kuko bisanzwe,
Sisi ni watoto kama kawaida,
turi ababyeyi, muri ababyeyi,
nyinyi ni wazazi wetu, tutaendelea kuishi na nyinyi.
tuzabana namwe. Nyamunini ntiyapfuye,
Mke wangu hajakufa, mke wangu amesinzia, mke wangu ameacha kumbukumbu, mke wangu ameacha mbegu.
Nyamunini yasinziriye, Nyamunini yasize urwibutso, Nyamunini yasize imbuto. Rero turabashimira ababyeyi beza,
Tunawashukuru wazazi wema, Mungu azidi kuwabariki.
Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Ndashimira abantu bavuye mu Rwanda,
Nashukuru watu ambao wametoka nchi ya Rwanda, ambao wametoka Uganda, ambao wametoka Burundi, na nyinyi Mungu awabariki sana.
abavuye i Bugande, abavuye i Burundi, namwe Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Ndashimira umuyobozi wacu
Nashukuru kiongozi chairman
Chamani, yaritanze arirukanka mu mbeho nyinshi.
amejitolea akakimbia katika baridi.
Umuyobozi, Imana yo mu ijuru iguheze umugisha, uri umuyobozi mwiza.
Kiongozi, Mungu akubariki, wewe ni kiongozi mwema.
Ngiye gushimira itorero ryacu
Acha nishukuru kanisa letu, na nitatamatisha hapo.
ariho nsoreza. Ndashimira itorero rya Shama Revival Ministry
Nashukuru kanisa la Shama Revival Ministry
bari bashumbye Nyamunini.
ambao walikuwa ni wachungaji wa marehemu mke wangu.
Iri ni itorero ryiza,
Hili ni kanisa ambao ni njema, wamefanya mambo vyema, huwa wanafanya kazi yao kwa utaratibu vyema.
bakoze ibintu neza, baza bakora ibintu neza. Itorero, Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha ku bikorwa byose mwakoze.
Kanisa, Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kazi zote ambazo mmezifanya, bila kuingia katika details, kwa kazi ambazo umefanya.
Ntagiye nja muri detail ku bikorwa mwakoze. Imana yo mu ijuru ibagirire neza.
Mungu awatendee vyema.
Turi kumwe namwe,
Sisi tu pamoja nanyi.
ibyo Nyamunini asize yari atarakora
Kazi ambayo mke wangu marehemu ameacha bila kufanya, tutaendeleza kazi hizo, tutazifanya.
tuzabyusa tubirangize. Imana yo mu ijuru ibagirire neza.
Mungu awatendee vyema.
Iri torero twavuganye na Representa Musore,
Nimeongea na yule ambayo ni kiongozi wa kanisa ambaye anaishi Canada, Musore, na wametupea ng'ombe mbili ili tulee watoto.
mwumvishije ko baduhaye inka zibiri zo kurera abana. Bakoze ikindi kintu cya kabiri,
Wamefanya jambo la pili,
ishami ry'abamama
idara ya wamama
bavuze ngo bazishurira bano bahungu banje bombi bakuru
wamesema watalipia watoto wangu karo ya shule mwaka mmoja.
umwaka wose. Itorero rya Shama, abakristu muri rusange,
Kanisa la Shama, washirika nyote kwa ujumla, wachungaji, tunawaheshimu, tunawapenda.
abashumba, turabubaha, turabakunda. Imana yo mu ijuru abagirire neza.
Mungu wa mbinguni awatendee vyema.
Nyamunini we,
Nyamunini,
wari mwiza,
ulikuwa ni mtu mwema, umeweza kuvumilia.
warihanganye, ntiwagiraga irari,
Wewe hukuwa na tamaa, ulikuwa na wema, ulikuwa na upendo mwingi.
wagiraga ubuntu bwinshi, wagiraga urukundo rwinshi, wari umukristo waje mu ijuru.
Wewe ulikuwa ni Mkristo ambaye alikuwa akienda mbinguni.
Aheza ni mu ijuru,
Pahali pema ni mbinguni, na sisi tu nyuma yako tuko katika laini.
natwe turi inyuma yawe, turi ku murongo, ejo tuzagusanga.
Kesho tutakuja huko.
Imana iguheze iruhuko ridashira.
Mungu akulaze pahali pema.
Murakoze.
Asanteni.
Imana yateguye.
Huu ni muda ama siku ambayo Mungu ameandaa.
Imana niyo izi igena ibihe.
Mungu ndiye anaweza kuweka majira na nyakati.
Ibindi twari
Acha niongee kuhusu dada yangu. Nini?
kuko sinobura ibyo nomuvugaho.
Mimi siwezi kosa mambo ya kuongea ama kuzungumza kuhusu yeye.
Nyamunini mukurikira ubwa gatatu.
Mimi huwa namfuata kwa mara tatu.
Twavutse turi abahungu bake mwacu,
Tumezaliwa tukiwa wavulana wachache,
kandi tuvuka abari twe tuvuka turi inyuma, abakobwa nibo babaye
na sisi wavulana tukawa ndio wadogo.
abantu batureze mu yandi magambo ni bashiki bacu.
Wale ambao wametulea ni dada zetu.
Niyo mpamvu ngiye kuvuga kuri Nyamunini.
Ndio sababu nahitaji kuzungumza kwa dada yangu.
Nyamunini ni munini muri nje
Yeye ni mtu mkubwa ndani yangu,
kuko izina ryiwe ribisobanura.
vile ambavyo maana jina lake ilivyo.
Nyamunini tumufite
Tulipokuwa na yeye
twari tuzi ko dufite umuntu ukomeye mu rugo.
tulikuwa tunajua kwamba tuna mtu mwenye nguvu.
Nari nzi ko tuvuga kiri hano,
Tulikuwa tunafikiria kwamba tutapata nafasi akiwa hapa.
hari ibintu byinshi nari kumushimira kiri hano.
Ningeweza kumshukuru akiwa hapa.
Nyamunini yari intwarikazi
Yeye alikuwa ni mtu shujaa.
mu muryango wacu, yari afite umwihariko we.
Yeye alikuwa ni mtu ana upekee katika familia yetu.
Nyamunini ndavuga ikintu kimwe yigeze gukora,
Kuna kitu ambacho amewahi kufanya.
twari batoya.
Tulikuwa wadogo.
Nyamunini mama yigeze kubyara umwana yanga konka,
Kuna wakati mama mzazi amezaa mtoto na akakataa kunyonya.
mushiki wacu dukurikira ubwa kabiri.
Dada yetu ambaye anatufuata kwa mara pili,
Uwo mwana Nyamunini ni wamureze.
Nyamunini akaweza kumlea.
Ni ukuvuga ngo mama yahise abyara undi mwana nyuma ye, ni nk'aho bari bangana, bakuze bangana.
So na mama mzazi akafuatisha mtoto mwingine.
Uwo mwana Joyeuse ndamwihanganishije cyane,
Na huyo mtoto Joyeuse namuambia pole.
niwe yari yaratoye nka nyina,
Yeye ndiye alikuwa amemjua kama mama yake.
yamureresheje ibebero.
Amemlea akitumia hii chupa ya watoto wadogo, feeding bottle.
Nyamunini yaragira imbabazi,
Nyamunini alikuwa ni mtu ambaye ana huruma sana.
yaradukunda nk'abasaza be.
Alikuwa akitupenda kama kaka zake.
Iyo atirizaga kuri stati yiwe nka posting ya postinga petit frere.
Na kama hangeweza kuniweka kwa status, angeweza kuweka ndugu yangu.
Ariko ndamushimira ku mirimo myiza yadukoreye.
Namshukuru kwa ajili ya kazi nzuri ambazo ametufanyia.
Jewe yankundiraga abana,
Mimi alikuwa akipenda watoto wangu.
yahamagara madame buri munsi,
Alikuwa akipigia mke wangu simu.
kandi ndashima n'Imana yampaye umwana basa.
Na ninashukuru Mungu kunipea mtoto ambaye anamfanana.
Ni urwibutso,
Hiyo ni kumbukumbu.
nzahora mwibuka.
Nitaendelea kumkumbuka.
Ijambo rya kabiri, Nyamunini amaze gukura,
Jambo la pili, Nyamunini alipokuwa mtu ambaye ni mkomavu,
bakuriye aho papa atarari, bakuriye Buvira.
wamekuwa wakiwa Uvira,
Nyamunini yagaragaje discipline.
yeye akadhihirisha ya kwamba ni mtu mwenye nidhamu.
Abantu bose bavaga i Buvira batubwira amakuru yabo meza,
Wale ambao walikuwa wanatoka Uvira walikuwa wanatupasha habari.
abantu bose ni abadimu.
Watu, kuna mashahidi wengi.
Ni naho yahuriye na fiancé we.
Hapo ndipo amekumbana na mchumba wake, wamelipatana.
Ndavuga ikintu c'umwihariko kubera ko
Nitasema kitu hiki ambacho ni cha kipekee.
Nyamunini yakoze fiançailles igihe kirekire n'umugabo we.
Amefanya uchumba wa muda mrefu sana na mchumba wake.
Inka zabo bazanye gufata irembo inyana zibiri
Na ng'ombe ambazo wameleta za kwanza kama mahari zikaweza kuzaa na kuongezeka kabla afanye harusi.
zararushe zirabyara batarakora ubukwe, ngira ngo ni nayo mpamvu atarambanye na bofu.
Na labda ndio sababu hawajakaa siku nyingi pamoja na yule ambaye ni shemeji yetu.
Ndashimira Nyamunini ku bintu yatweretse,
Na namshukuru kwa mambo kadhaa ambayo ametuonyesha.
tuzahora tumuzirikana,
Tutaendelea kumkumbuka.
ariko ntapfuye,
Yeye hajakufa kamwe.
yadusigiye abana.
Ametuachia watoto.
Ubu nyine ntabari hano, ntabo ndi kubona,
Watoto hawako hapa, siwaone.
ababishwa banje
Hawa wipwa wangu.
zaza mbibukiraho Nyamunini.
Nitaendelea kuwakumbuka na kukumbuka marehemu kupitia watoto.
Ijambo rya kabiri, ndashimira baramubanje.
Na tena nakumbuka na nashukuru mashemegi.
Baramubanje ni abagabo b'intwari,
Shemegi zangu ni watu ambao ni shupavu sana, hata na dada zangu, kwa kuwa wameweza kusimama imara.
ndetse n'abashiki banje kuba barakomeye. Imana ibampere umugisha.
Mungu awabariki.
Nimwe dusigaranye,
Ni nyinyi ambao tumebaki nanyi, msiwe na upweke, tuko pamoja.
timugire irungu, turi kumwe, ibyo muzobura turahari,
Vile ambavyo mtakosa mahitaji yenu tu hapa, sisi tumekuwa,
kandi twarakuze, tuzababera Nyamunini.
sisi tutasimama katika pengo kwa nafasi ya Nyamunini.
Ndashimira Bofu John uri muri Canada,
Acha nishukuru yule ambaye ni shemegi ambaye yuko Canada, John, Mungu ambariki.
ni intwari, Imana imuhe umugisha. Ndashimira Bofu Mode
Nashukuru pia yule ambaye ni shemegi Mode ametoka Uganda, Mungu ambariki.
yavuye i Bugande, Imana imuhe umugisha. Ndashimira Soko, Imana imuhe umugisha.
Tunashukuru Soko, Mungu ambariki.
Ndashimira umuryango w'Abitira
Nashukuru familia ya Bitira
bari bareze Nyamunini no myaka 10.
ambao wameweza kumulea Nyamunini kwa miaka 10.
Akarusho ndashimira Bofu.
La ziada namshukuru yule ambaye ni shemegi.
Bofu yaturereye Nyamunini kandi amurera neza.
Shemegi ameweza kumulea Nyamunini na akamulea vizuri.
Turagukunda Bofu,
Tunakupenda sana na kwetu wanakupenda na tutaendelea kukupenda.
n'iwacu baragukunda kandi tuzogomba tugukunda. Ijambo rya gatatu ariryo nsorezaho,
Jambo la mwisho,
ndashimira famiye yacu,
tunashukuru familia yetu, familia ya Byinshi
umuryango wa Byinshi, n'intwari.
ni watu ambao ni shujaa hodari.
Uru rupfu rumaze kuba rwaje rutunguranye,
Kifo kilipotokea ghafla,
ariko begeranyije ibintu mu minsi nk'ibiri
wakaweza kukutana wote haraka haraka kwa siku mbili, wakapanga mambo, wakatutendea vizuri.
batugirira neza. Babyeyi, Imana ibahe umugisha, guhera kuri ba sokuru na ba anko,
Wazazi, Mungu awabariki. Kuanzia kwa manko zetu, mababu zetu, Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha, na ba kaka na ba mushenge,
Mungu awabariki. Na nyanya zetu na mashangazi wetu ambao wako hapa, Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha. Ndashimira ba Muyomba,
Tunashukuru anko zetu.
Imana ibagirire neza. Ntaco novuga gikomeye kirenze ibyo mvuze,
Mungu awabariki sana. Sina budi ya kuongea, lakini la ziada mjue kwamba tunawashukuru tu.
n'ababyara banje bose ndabashimira. Hanyuma ndashimira abantu bose bateranye hano,
Nyote ambao mko hapa tunawashukuru.
mwese Imana ibagirire neza.
Nyote, Mungu awatendee vyema.
Ndashimira Petit Frere,
Hata nishukuru ndugu yangu mdogo.
uyu niwe dukurikirana,
Huyu ndiye ambaye ananifuata
niwe twanasigaranye baragiye ku mashuri.
na ndiye ambaye tulibaki naye walipokuwa wameenda kwenye masomo.
Imana ikugirire neza kandi igukomeze, turi kumwe.
Mungu akutendee vyema. Asante. Tu pamoja.
Bofu Soko,
Na Shemegi Soko,
ntabwo twacitse mu Bitira,
sisi hatujaisha kwa familia ya Bitira.
twahavutse kabiri.
Sisi tumezaliwa huko mara mbili.
Nshatse kubabwira ko Nashukuru nawe ari umukazana w'Abitira,
Huyu pia sister yangu mwingine ni mkaza mwana wa Bitira pia hivyo hivyo.
kandi tumuha inshingano zo turebera abana.
Na yeye tunampea jukumu ya kulea hawa watoto.
Aba bana ni nyina wabo
Yeye ni mama wa kambo wa huyu.
kuri mama.
Yeye kwa mama yake.
Yakurikiranaga na Nyamunini, amukurikira ubwa kabiri.
Walikuwa wakifuatana.
Kuri Bofu naho Soko ni murumuna wa Bofu.
Soko pia na yeye ni ndugu yake, na pia na huyu mwingine Shemegi, wote.
Aba bana turabamushinze.
So tunakukabidhi hawa watoto.
Bofu nguyu Nashukuru muri kumwe,
So ndio huyu shemegi yako, nashukuru mko pamoja.
kandi tuzahora turi kumwe.
Tutaendelea kusimama pamoja nanyi.
Soza
Ninapotamatisha,
bamaze kutubwira inkuru y'umubabaro,
walipotupasha habari za huzuni,
navuganye na muzehe arambwira ngo nzoheze ba Daninka
baba mzazi ameniambia nipe Dani ng'ombe.
yiwe ku giti ciwe,
Baba Dani niwape ng'ombe la mimi,
ariko naje nabonye ntoreka kumuhinga.
na mimi siwezi acha kumpea ng'ombe.
Mu kwezi kwa mbere nzaguheza 500,000
Mwezi wa kwanza Januari nitakupa 500,000 za huko Rwanda,
by'amanyarwanda, uzokomeze utwishimire kandi natwe tuzokuba hafi.
na uendelee kutufurahia na sisi tutaendelea kukufurahia.
Nyamunini tumwifurije iruhuko ridashira n'umuzuko w'abera.
Tunamtakia kupumzika pahali pema na ufufuko.
Soreje ku ijambo Yohana yavuze.
Mwisho jambo la neno Yohana ameongea,
Yohana yaravuze ngo hahirwa abapfapfira mu mwami.
wanaheri ambao wanakufa katika Bwana.
Nari mvuye hano nari maze ibyumweru 3,
Nilikuwa nimetoka hapa nikiwa na wiki 3.
Nyamunini twarasezeranye.
Nyamunini tumeweza kuagana na yeye.
Nyamunini yageze aho ambwira ngo, ageze i Kampala arambwira ngo ese nagiye gute ntamubwiye.
Nilipofika Kampala akasema kwani umeenda bila kuniambia?
Yarateguje umuzigo wo kuzashira abana imyenda n'ibiki.
Eti alikuwa ameandaa package ya kupelekea watoto.
Icya kabiri nararyamye mbona inzozi,
Nikalala nikapata ndoto.
nazibwiye Bofu ngo nzimubwire umunsi nazimubwiye abari bwa ampeza raporo ngo Nyamunini yagwaye umutwe ngo musenge.
Nikamweleza shemegi. Nilipomwambia akasema bibi yake ameumwa na kichwa nimwombee.
Rero Nyamunini gari ryo twari turizi,
So tulikuwa tunajua kifo chake,
kandi turashima Imana ko yakiranutse abantu bose bamuhamije.
na tunashukuru nyote mweza kumshuhudia.
Imana imuheze umugisha, Imana imuhe iruhuko ridashira.
Mungu ambariki. Asante, Mungu aweze kumpumzisha.
Amen.
Amen.
Tubirijeho torero kandi Mbere na mbere dushimiye Imana
Tunashukuru Mungu
kuba tubashije kugera aha amahoro.
kuweza kufika hapa salama.
Twanyuze muri byinshi,
Tumepitia kwa mambo mengi,
ariko ibyo byose ntitwari tukiba tubirebaho.
lakini hatukuwa tunajali kwa mambo mengine yote ambayo yangetokea.
Icyari ngombwa ni uko nanje inza guherekeza umuvandimwe.
Jambo la maana ni kuja na mimi ili nimsindikize dadangu.
Byari bigoye, ariko Imana yaturinze,
Ilikuwa ni vigumu, lakini Mungu ameweza kutulinda.
turaza turaburuka.
Tumekuja na tumefika hapa.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ikindi congeyeho,
Jambo lingine,
kuba kwanje aha ngaha
uwepo wangu hapa
ni ishema kuri nje.
ni jambo la maana kwangu.
Bamaze kutubwira inkuru,
Walipotupasha habari
twumvise intekerezo ziturenga,
na tumeweza kuishiwa na fikra,
tubura icyo dukora,
tukakosa jambo la kufanya.
ariko icyo twifuza cyane
Lakini kila ambacho tulikuwa tukitamani
ni ukuza natwe tukaba aha ngaha.
ni kuja hapa na sisi tuhudhurie kwa mazishi.
Ubwo rero kuba tuhisanze,
Kwa kuwa na sisi tumekuja na tumehudhuria.
Imana ishimwe, kandi turabihanganishije
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema pole
gutangira ku muryango muto,
kuanzia kwa jamii yetu ya karibu
umuryango rusange,
na jamii ambayo ni pana,
ndetse n'ubwoko n'igihugu.
pamoja na taifa na nchi,
Mukomere cyane, umuvandimwe yagiye.
muweze kufarijika. Ndugu ametuacha.
Ikindi congeyeho, nshimiye abantu
Jambo lingine, tunashukuru watu
bambaye hafi
ambao wamekuwa karibu na mimi
kuva Bujumbura. Ntibizabyoroshe,
kutoka Bujumbura. Si jambo rahisi,
ariko hari abantu babyitangiye
lakini kuna watu ambao wamejitolea wakaweza kufacilitate kwa safari.
cyane cyane. Ndashimira umuryango wa Byinshi,
Nashukuru familia ya Zinshi, wamenisaidia.
yaramfashije cyane. Ubwo rero aho bari bumva uko mbashimiye.
Nyote ambapo mupo mujihisi ya kwamba nimewashukuru.
Ikindi congeyeho,
Jambo lingine,
Nyamunini yari umuvandimwe,
Nyamunini alikuwa ni ndugu,
ariko kuri ubu ngubu ntakiriho.
lakini leo hayupo tena.
Ku bwacu twebwe ntibyari bikwiriye ko turara hano ku isi,
Kwetu haikuwa inastahili ili tulale hapa duniani
Nyamunini iwe araye hariya mu irimbi,
na yeye akiwa amelala kwenye kaburi.
ariko ibyo byose ni ukuzakira uko biri.
Lakini hayo yote ni mapenzi ya Mungu, lazima tupokee jambo hilo.
Ikindi congeyeho,
Jambo lingine,
nshimiye itorero iri ryose nasanze aha,
tunashukuru kanisa, nyote ambao mko hapa, ambao mmekuja kuweza kutufariji, mmefanya vyema.
mwaje kudufata mu mugongo, mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Hanyuma
Ndiposa baadaye tunashukuru
turashima kuko abantu bose bakomeye,
kwa sababu watu wote wameweza kuimarika na sisi tumeweza kuimarika,
kandi natwe twarakomeye. Twari tuzi ngo nitunagera aha ngaha turakomeza dukomere,
na sisi tumejua kwamba tutakapofika hapa tutasimama imara.
ariko ni situation natwe twisanzemo tutari tuzi.
Lakini hiyo ni hali ambayo imetupata.
Ubwo rero turakomeza dukomere
Tutaendelea kuimarika hata kama sio rahisi.
nubwo bitoroshe. Ikindi congeho,
Tena
paye mpore bofu Ndagije,
acha nimpe pole ambaye ni shemegi Prince, afarijike sana.
yihangane cyane, umuntu yari uwacu twese,
Mtu alikuwa ni wetu sote,
kandi ibi ngibi birashika, ni ibintu bibaho.
na mambo haya yanatokea katika maisha.
Ubwo rero akomere
So lazima na wewe uweze kufarijika na uweze kusimama imara pamoja na jamii.
kandi yihangane n'umuryango wose. Nyamunini ntiyipfanye,
Nyamunini hajakufa,
yasize umuryango.
ameacha watoto.
Ubwo rero uko abantu bashoboye bazagenda baba hafi.
Vile ambavyo tutaweza kupata nafasi tutasimama pamoja na wao.
Ubushize Nyamunini yafashe amafoto
Yeye alichukua picha,
agenda ahuza,
yeye akaendelea kuunganisha picha,
ahuza ifoto yanje n'iyiwe,
akaunganisha picha yangu na yake,
ahuza n'iyanje
akaunganisha
n'umwana wiwe
picha yangu na mtoto wake Dani.
Dani. Arambwira ngo uyu nguyu ngo niyo azabona dusa.
Akaniambia huyu ndiye ambaye mnafanana.
Nje sinabisobanukiwe,
Mimi sikuelewa ni nini maana ya mambo hayo, lakini
ariko nuko nyine byari bimeze, nta kundi.
ilikuwa ni hivyo.
Nyamunini tumwifurije iruhuko ridashira,
Nyamunini tunamtakia kupumzika, pumziko njema,
kandi akomeze aruhukire mu mahoro.
na aweze kupumzika kwa amani.
Turashimira Ababyeyi nabo bakomeje kutwihanganisha
Tunashukuru wazazi ambao wameweza kutufariji hata kama hawajapata nafasi ya kuhudhuria hapa, lakini tumekuwa hapa kwa niaba yao na tumeweza kuimarika.
nubwo batabaye aha ngaha, ariko wenda twahababereye kandi turakomeye. Ubwo rero dushimiye n'abitanze aha bose
Sasa tunashukuru nyote ambao mmejitolea ili mambo haya yaweze kutendeka.
kugira ngo ibintu bigende gutya. Iby'ukuri biteye ishema
Ni jambo la maana na inafurahisha.
kandi biranejeje. Kandi iyo uri mu bibazo ukabona undi yaje gutera
Na ukiwa katika msiba na upate mtu wa kuweza kukufariji,
uzumva ukomeye.
unajihisi faraja.
Ubwo rero nubwo bimeze gutya, mukomeze muzamubageraho,
Hata kama hali iko hivi, muendelee kuwatembelea,
mukomeze mubihanganishe muri ibi bihe by'umwijima.
muendelee kuwafariji kwa nyakati za giza kama hizi.
Uwagize icyo akora wese,
Yule ambaye amepata kitu cha kufanya, yule ambaye ametoa mchango,
uwagize icyo atanga, uwatanze umwanya wiwe,
yule ambaye ametoa muda wake, tunasema ni asante.
turamushimiye. Ubwo rero amahoro y'Imana akomeze.
Amani ya Bwana endelee kuwa pamoja nanyi. Asante. Thank you. Asante.
Yego, barakoze cyane,
Asante sana. Mungu awabariki.
namwe murakoze kwihangana.
Na nyinyi asante kwa uvumilivu.
Imana yo mu ijuru ikomeze ibahe umugisha.
Mungu aendelee kuwabariki.
Ahasigaye ngo abantu baje mu modokari za
Watu ambao wamekuja kwa gari za
Ndavuga abantu baje nyuma baciye Mama Rusi gutora abantu ba Molemu, imodoka yabo ngiyi y'imbere iyerekeye hariya.
wenye wamepitia Molemu, Mama Lucy Molemu ni ile
Nimero 46 ni iyi ngiyi, mwese ntimusubire pfiriyo.
hii ambayo imesimama hapo.
Yes.
Lakini mnajua nambari, number plates za gari.
Yego, mujane n'amahoro y'Imana.
Hizo number plates mtafuata hizo.